Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Kuna kipindi naweza nikasema kwamba yani naweza nikasema kwamba ulikuja kwenye Mambo Mseto na ukafichua kitu kimoja kuonyesha wazi kwamba unapendwa sana ndani ya pwani. Uliwahi kugusia kuhusiana na kwamba ulijaliwa baraka za mtoto Mombasani.
Yeah.
Vipi, umefikishana wapi na mama wa mtoto? Mko pamoja?
Oh.
Mama wa mtoto wako wa Mombasa, mnawasiliana, mtoto unamlea au?
No, mama mtoto wangu wa Mombasa yeye ameshaolewa. Alishaolewa.
Uliridhia?
Yeah, sasa kwani unaweza kumzuia mtu alishaingia kwenye mapenzi? Alishaolewa kwa sababu mimi naye tulikuwa tupo kwenye kumwangalia mtoto. Kwa hata last time tulivyokuwa Mombasa nilikuwa na mtoto wangu. Nilikuwa naye fun sana, tumeenjoy sana, tumezunguka pamoja. Nilifanya shopping kidogo. Tulikuwa a lot of time nimetumia na mtoto wangu kipindi niko Mombasa.
Lakini hujamweka wazi sana.
Au watu wanataka watamuona kwa sababu niko na edit leo. Kwa sababu photographer wangu alikuwa hajatengeneza clip zile kipindi tunazunguka. Leo nita edit, nitapost kwa sababu Watanzania wanapenda waone, Wakenya wanapenda waone, mashabiki wanapenda kuona kile ambacho unakifanya kwenye daily activities.
Je, mume wa mama wa mtoto wako hana issue kuona kwamba unakaribiana ama anasema mshaionana mkaongea?
Tayari wana mtoto mwingine. Wana mtoto mwingine wa kike sasa hivi.
Mmeshapatana na jamaa?
Mimi ni rafiki yangu tunawasiliana, ila hatuwezi kuwa tunawasiliana sana kihivyo kwa sababu eti hatuwezi kuwa na urafiki wa kihivyo. Ila oya, mambo vipi bro, kazi zinaenda fresh bwana, poa, tuko poa, hivyo zipo.
Okay. Haujutia uhisi kwamba umepoteza?
Amna, mwisho wa siku yeye kataka ku move on na mimi muda wangu ulikuwa bado wa kusema eti niingie kwenye ndoa nifanyeje, ni bado mapema. Nikam bless ya.
Okay. Na je, sasa hivi wewe mwenyewe umesha settle kwenye mapenzi,
Mimi nafikiri sasa hivi nipate manzi ya Kikenya. Nabidi nipate wa Nairobi, sasa hivi nataka Nairobi.
Umeshaanza juhudi ama kitu gani kinakupendeza na mabinti wa Nairobi? Kwa nini Mkenya? Wataka kumfuata Diamond pia?
No, nasikia Wakenya wana wasichana wazuri sana.
Wasikia mwaona?
Naona pia wazuri sana. Wana discipline. Wanaweza pia wakanipatia mtoto mwingine mzuri. Yeah.
Okay. Vipi kuhusiana na mipango ya harusi ya ndugu yetu Diamond, utahusika labda kwenye kuja kumsindikiza na vitu kama hivyo? Ama unazungumziaje mahusiano hayo?
Kwa sababu mwenyewe mara kwa mara nikikaa naye anasema anataka kuoa. So zaidi ya so mara moja so mara mbili ananiambia mdogo wangu mimi lazima nioe, nataka kuoa. Siwezi kujua amepanga kumuoa nani.
Si Tanasha?
Oh, kumbe Tanasha. Basi nitakuja naye huku maana kama namuona Tanasha lazima tuje Kenya tule mchele.
Mbona kumbe? Kwani unashuku?
Kwa sababu mahusiano yalivyo siwezi kuyajudge. Siwezi kuyaingilia. Kwa sababu sasa hivi tunamuona Diamond yuko na Tanasha. Kwa maana yake tayari kashatuonesha anamuoa nani? Tanasha. Kwa akija kumuoa Tanasha na mimi kipindi hicho nitakuwa nishatafuta wangu, tutafuatana yeye huku na Tanasha, mimi huku na kwangu.
Okay.
Nafikiri wao ndio watakuwa best friends siku hiyo. Okay.
Bila shaka. All right.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.